Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Tunavaa pinki tuna makosa. Tunavaa pinki tuna makosa.
E bwana, unaambiwa Bongo mambo yanakuwa mengi sana sana sana, yaani karibia kila inapoitwa leo basi tunaamka na jipya, kesho tunaamka tena na jipya. Leo tumeamka na Yusufu Mlela ambaye amerejesha penzi lake kwake mrembo Ebitoke ambaye alishawahi kutangaza sana kwenye mitandao ya kijamii akasema, yaani mimi kwa kila ambacho amekifanya Yusufu Mlela siwezi kuja kumsamehe hata siku moja. Na alichokifanya Yusufu Mlela, ameiposti picha ambayo inamuonesha Ebitoke na yeye wakiwa kwenye pozi za mahaba, akaandika TBT. Ilikuwa ni moja kati ya caption ambayo ameiweka kwa ajili ya kuonesha watu ni nini ambacho kinaendelea kwenye maisha yake, lakini pia kila ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Mlela. Sasa watu wanajiuliza, Yusufu Mlela inakuwaje na posti Ebitoke? Ni kwamba hawa watu wamerudiana ama inakuwa vipi? Hasbio nilivyoiona hii nikasema hii ni story kwa ajili ya wana Hasbio, ni nani itakusogezea pia uone ni kwa namna gani ambavyo mahusiano yao yaliingia kwenye tafaruku, kwenye mzozo mpaka Ebitoke akawa hayuko sawa tena kama zamani, kama ambavyo ilikuwa. Unaambiwa kitendo cha Yusufu Mlela kuweza kuposti picha ya Ebitoke na kuandika TBT, Ebitoke hakuweza kupendezwa na kile kitendo alichoamua kukifanya, na yeye akaposti picha yake na mpenzi wake mpya, na kisha akaweka caption kama caption fulani hivi ambayo inatukana, inalaani kitendo cha Yusufu Mlela kuweza kumposti yeye pamoja na Yusufu Mlela, na kisha akaandika TBT. Ebitoke yeye aliandika ujumbe ambao unasomeka hivi: eti nimesikia kuna mtu kaniposti, akaweka emoji za kuchekelea. Naona saa hivi kaishiwa, anaanza kujirudisha wakati wenzie tushajaza nafasi zilizo wazi. Ikawa ni caption ya kila ambacho yeye amekiandika. Hasbiro nikakisogeza kama ambavyo nilikuwa nimekipata pia. Lakini kwa wale labda ambao hawakuwahi kuona baadhi ya matimbwili timbwili fulani ambalo Ebitoke aliwahi kulisababisha, hebu tuungane pamoja tukatazame kila ambacho Ebitoke aliwahi kukifanya.
Tunavaa pinki tuna makosa. Tunavaa pinki tuna makosa. Tunavaa pinki tuna shida gani?
Wait, mami. Just wait, just wait.
Ah, nyie tulieni bana, mnataka nini bana?
Mami, just wait. Just wait, mami. Mami. Just wait, just wait. Just wait, mami. I'm sorry. Just wait. Just wait. What's your problem, mami? What's your problem?
Funga mlango.
No, mami.
Mimi
Nyinyi mnataka nini sasa? Okay, mnataka nini?
Eh?
Mnataka nini?
Oya, sikia, njoo njoo.
Ah, mnataka leta gari, sogeza gari.
Au unaona kina nani? Au unaona kina nani babu?
Sogeza gari nje, nyinyi mnataka nini?
Unasema gari, sogeza ya kwangu mimi gari.
Mnataka
Sogeza yangu mimi hapa. Shika, sogeza kwangu mimi. Mani. Sogeza yangu mimi.
Bro, unataka nini bro? I don't know you.
Eh?
Unataka nini?
Why? Ndio nauliza, namuuliza mami, what your problem?
Unataka nini? Unataka nini?
Ndio namuuliza tatizo nini?
Ingia, achana naye, ingia kwenye gari tuondoke.
What your problem? Shika funguo, sogeza gari yangu mimi.
Naam, naam.
Au unasemaje brother? Au nimekosea mafunguo?
Kabisa kabisa. Yeah.
Eh? Ashike key. Let me key, let me key, let me key.
My brother.
Eh?
Look at my Yuko wapi?
Au nimekosea my friend? Ashike key hapa.
Juma maliza, Juma maliza.
Asogeze gari yangu.
Maliza Juma, maliza.
Unataka nini sasa wewe? Ondoka hapo wewe Juma. Unanichamaje mimi wewe? Mbona wenzani anavaa piki? Hata mwanaume anavaa piki
Juma, Juma, nenda kafanye mambo yako. Achana, lakini acha kumchamba Ebitoke.
Vua wigi, vua wigi, vua wigi.
Acha kumchamba Ebitoke.
Vua wigi, vua wigi.
Oi.
Attention ladies and gentlemen. Na hii ndio ilikuwa attention ya kesho.
Mwambie vua wigi.
Juma, acha kumchamba Ebitoke.
Tunamchamba.
Wewe Juma, anavaa piki wewe.
Anakuja, anakuja.
Attention hii imedhaminiwa na
Hii ni gari ya Ebitoke. Bana, gari ya Ebitoke ndio hiyo kama ambavyo naiona.
Attention hii imedhaminiwa na Esma Platinum.
Jamani, hicho kigari ni
Uba.
Sasa Esma, Esma,
kibaya.
Tena uba vipi?
Esma, Esma.
Uba vipi?
Unaniambia Juma akipigwa hapo utapata shosti kweli wewe?
Hawezi kupigwa.
Eh.
Look at my brother.
Huyu bouncer huyu.
Kaka, wewe ukaona hivyo wenyewe kuna kitu nataka.
Wewe mimi
Au tunaenda siku kupanda huko.
Twendeni jamani tukapande gari.
Ah, nendeni.
Sasa wewe wewe hivi unaona hizi level za kupanda huko.
Ana stress za MLELA yule.
Attention hii imedhaminiwa na Esma Platinum.
Jamani, no, hii sio
Imedhaminiwa na Esma Vitenge.
Jamani mwache bana.
Imedhaminiwa na Esma Vitenge na Clemo Design. Esma, mmejua kutengeneza attention nyingi na kaka. Haya, mlipo shilingi ngapi? Off camera sasa, mlipo shilingi ngapi?
Hapa ni Uber Juma, hapa ni Uber.
Amekuchafua. Mbona dada yangu?
Hapa ni Toka.
Kisa nini? Shida nini?
Look at my brother. Niambie, niambie.
Jamani, don't worry.
Kaka mbona tunapelekwa baharini?
Wewe kweli unaamini Ebitoke
Umeona alivyounganisha?
anapenda kiki?
Yaani mada ilikuwa nyingine.
Yaani anapenda
Kaunganisha.
Kwa hiyo mlipo shilingi ngapi? Mjaribu.
Bado unajua semaje? Yeye piga sema hivi. Nataka nikumbatie Juma.
Sasa Juma, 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 Juma. Juma, Juma.
Hasa Juma, nikwambie kitu, watu watajua kweli.
Wewe siri bwanake Ebitoke anajua siri gani? Bwanake Ebitoke anajua siri gani?
Watu watajua kesho.
Yule bwana mjua anajua siri gani?
Sijui siri yote.
Asema, sema Tanzania wajue.
Jamani, sikilizeni nikwambie kitu. Yule ni mdogo wake na Cremo. Cremo ni
Yule mimi namjua rafiki yangu bwana.
Designer.
designer, ni kama tuseme
Asimame jamani, asimame.
Kama Chidi Design tu kakaangu mimi.
no, yani kama ni mdogo wangu ni nani? Ni designer. Kwa hiyo Cremo yule ni msanii wake. Kwa hiyo ili msanii wake ya nini?
A trend.
A trend ndio anafanyaga hivyo vitu. Kwa hiyo
A trend. Sio wapenzi, sio wapenzi.
sidhani kama ni wapenzi.
Hii ndio chuma mpya
Ah, kwa ile ni kiki.
Itakuwa ni kiki kwa sababu namjua yule ni mdogo wake na Cremo. Na pia walifanya Cremo ni mdogo wangu tuseme.
Na Clemondo anazunguka naye.
Kwa hiyo namjua
Sema Juma walipo shilingi ngapi? Keki hii imedhaminiwa na Esma Vitenge na Clemo Design.
Esma. Esma. Yule bwana wa Kwendalini bwana nasikia ana mke tena vipi?
Kwani ngoja nikuulize swali. Wewe mtu, kwani mtu akiwa mke ana mke ndo hawezi kuoa mwingine? Yule Muislamu anatakiwa aoe mke wa hata wanne akitaka. Na dalili nimemwambia bwana akitaka kuoa mke mwingine mwache aoe, na mwenyewe kasema unitaarifu tu ukitaka kuoa. Kwa hiyo wameona kweli na bwana Muislamu, kwa hiyo ana haki zote miliki Kama mke halali wa Isiaka Mtoro.
Kwa ni ukweli kwamba ameoana wale? Eh.
Isiaka anaitwa Isiaka Mtoro.
Tutegemee labda mtoto kwa Queen Darleen tutegemee mtoto lini labda?
Anaitwa Mtoro. Mtoro. Isiaka Mtoro.
Kwa Queen Darleen tutegemee mtoto lini labda?
Soon. Yeah.
Sasa hivi mjamzito?
Ndio.
Kwa miezi mingapi?
Hadi miezi ndugu yangu hapana. Wewe utasikia ana mke mwenzi.
Tuende vijola.
Nataka kumtoe tena wewe. Wewe ndio karibuni.
Tuandae vijola bwana.
Mmemaliza? Au mmeishiwa cha kuongea, cha kuuliza?
Wamekosa maswali.
Hatujakosa. Tumekumisi.
Mmeliona hili sio uba hili. Mmeona kama wenyewe gari liko hapo. Tunaona magari mengi.
Kwa hiyo hili gari ni
Na mengine yanakuja.
Eti Juma gari la nani hili?
Juma.
mwakani tunabadilisha gari.
Juma, macho yamepona bro?
Bado.
Yamepona eh.
Eh.
Ah, hiyo ni content.
Tatizo lilikuwa nini?
Juma, subiri nikwambie kitu ambacho watu hawaelewi. Mtoto wangu alikuwa anaumwa macho. Baada ya mtoto wangu kuumwa macho, mimi nilipokuwa South pia nikaambukizwa pia macho na mtoto wangu. Tulipokuwa South mimi na Juma, Juma akawa ananicheka macho yangu. Mwisho wa siku na yeye nikamwambukiza, ndio hivyo.
Afu hapo Esma, kwa sababu gani uliruhusu wewe uende na Petit South afu Juma aende peke yake? Hauoni kwamba unamuingiza Juma katika vishawishi hapa?
Kivipi yani?
Ameacha familia huku kaenda South peke yake, wewe umeenda na Petit.
South Africa kuna watu wengi. Alafu unajua South Africa kuna watu wazuri.
Wakina nani hao?
Hajawaona. Kuna watu wazuri South.
Kwa hiyo wewe unakubali kwamba Juma aache familia aende South Africa kwa watu wazuri?
Sio mbaya.
Sio mbaya jamani. Si anataka
Eh.
Anatafuta wazuri.
Muislamu huyu.
Anatafuta wazuri.
Mtoto wa Kiislamu huyu.
Jamani haya. Ala msemaji.
Jamani muende.
Jamani kwa
Neno lako la mwisho bosi.
Tuage basi.
Hawafya.
Eh? Swali la mwisho.
Atuchukue dada.
Neno lake la mwisho.
Jamani karibuni, tuna shughuli pia kwa Darleen.
Nini hiyo?
Lini hiyo? Lini hiyo?
Exclusive hiyo nyingine.
Tuna saba kwa ajili tunamtoa Darleen.
Lini hiyo?
Kwa ajili ya nani? Ya tunampa Mama Dangote anampa chai mwanae siku ya saba, na kuna vitu vikali, vitu vingi.
Waelezee chai sasa lini?
Jamani hiyo ya kifamilia.
Chai nini tena hiyo?
Pia tuna wanasemaje ile saba yenyewe ile ya kumtoa bi harusi sasa. Si unajua yule Mwalikigego. Kwa hiyo hajawahi kuolewa, kwa hiyo lazima tumfanyie shughuli. Kwa hiyo tuna shughuli kubwa pale kwenye mjengo wake alopewa na mmewe jamani. Mwenyezi Mungu amuweke Isiaka.
Gorofa, hebu sema gorofa. Sema gorofa.
Isiaka katujua kutufanyaje? Kututoa kimasomaso, maana uzee ulikuwa unakuja, sisi tutaolewa lini? Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu katuona. Japo tumeolewa mke wa pili.
Katuona, kamuona. Kamuona yeye.
Sasa mimi yule si ndugu yangu akiolewa, mimi yule mwanaume namuita, mimi mwenyewe namuita mume wangu.
Wacha.
Kwa sababu akiolewa yeye ndio nimeolewa mimi.
Na wewe uolewe sasa, tutaki kuibiana, kuibana kuishe
Ndugu yangu yule.
Uyuda wache.
uolewe.
Jamani, tutaolewa Mwenyezi Mungu akipenda.
Mtoto anayezaliwa azaliwe kwenye ndoa.
Ndoa hii itakuwepo. Ndoa ipo haipo?
Mtoto azaliwe kwenye ndoa Daesma.
Bora nawauliza, ndoa ipo haipo?
Hatujui, tunataka tujue.
Basi tuseme inshallah. Mimi labda naweza nikaolewa na mtu mwingine kabisa mkafikiria jamani tumalize.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Ah, ya Mungu mengi.
Unachezea ujana wa Peti.
Esma, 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 sasa hivi mtoto ana miezi mingapi?
Ni mtoto miezi miwili.
Miwili.
Ana miezi miwili. That's good.
Haya, sawa.
Asante.
Yaani huyu kaisha hata maongezi. Haya, kwa heri.
Usisahau kusubscribe, kulike na